Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea hiki hapa, kiangalia kwa makini sana, angalia vizuri sana. Hii ni kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tumbo, ni wewe mwanaume ambaye unakuta labda umefanya masturbation kwa muda mrefu sana, ni wewe mwanaume ambaye ukienda ni raundi moja kwisha, ni wewe mwanaume ambaye hamu inakuishia kabisa moja kwa moja, yani nguvu, yani hamu ya tendo huna. Kuna ile unaenda mara moja hamu inakata. Sasa dawa yake ni hii hapa. Chukua hiki hapa, chukua na karafuu, chukua na tangawizi, visage kwa pamoja, juisi yake kunywa, utanishukuru sana. Hii inaimarisha moja kwa moja, sio ile ya kupiga dakika 2 imeisha. Hapana, hii ni ya kutibu tatizo, kuanzia tatizo moja kwa moja. Huku nipo polini kwa ajili yenu jamani, na kushangaa wewe ambao unashindwa kunifollow, unashindwa kusubscribe video hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu jamani. Hii ni uhakika, fanya fanya, utakuja kunishukuru sana. Dokta ni mmoja, dokta ni mmoja, Dokta Emmanuel niko hapa, ni mimi, asija kakudanganya mtu mwingine. Na dawa ni hizi jamani, hemu waoneshe huku kote, waoneshe huku kote. Huku nimekuja kwa ajili ya kuwafundisha tiba tu. Hemu angalia, umeona? Hemu onesha na huku kote, onesha. Umeona? Huku kote ni kwa ajili ya tiba jamani, kwa ajili yenu. Eh? Alafu unashindwa kufollow akaunti hii. Acha roho mbaya. Tiba ni hii hapa jamani, uhakika wa 100%, 100% kabisa. Tiba ni hii, iangalie kwa makini, utahisi labda oh, sijui nini nini. Hapana jamani, hii ni dawa iko vizuri. Juisi yake hii ni magome, lakini mpaka kuna kiazi kinakuwaga na kiazi kwa chini, kile nacho ni dawa hiyo hiyo. Unaweza usipate haya ukakuta labda yamekauka. Chimba pale pale ulipoyakuta haya, utakutana na kiazi. Kile kiazi pia ni dawa. Uhakika, fanya. Sifundishi kitu ambacho hakina matokeo mazuri. Nafundisha kitu ambacho kinakusaidia, kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri sana. Fanya hivyo, utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Utanishukuru sana utakapotumia dawa zangu, utakapotumia tiba zangu za uhakika wa 100%. Hemu waoneshe vizuri tena mara ya mwisho, waoneshe, waoneshe, waache wao. Umeona? Umeangalia? Uhakika jamani, sijawahi kufeli, sijawahi kufeli hata siku moja. Kuna wale wanasemaga oh, sijui nini. Hii hapa sasa, ushindwe mwenyewe. Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mkarutusi huu hapa, uangalie kwa makini sana. Nimewafundisha kuhusiana na kifua, nimewafundisha kuhusiana na labda na kitu kibaya. Leo nimekuletea mkarutusi kwa ajili ya wewe ambaye mikono yako imepooza, miguu yako imepooza, lakini viungo vyote vimepooza. Matumizi yake, chemsha. Mtu mwenye tatizo tumia kumkandia majani haya hapa, hata magomo na uwezo wa kumkandia, mkandie, tumia. Lakini pia ukitumia kumkandia, unayaponda kwanza, usiache hivi hivi, yaponde, mkandie. Ukishamkandia, nyingine mchemshie, atumie kunywa. Utakuja kunishukuru sana kama una tatizo la kupooza mwili wako, kama mwili wako unauhisi kabisa umepooza. Lakini pia kama unajihisi ganzi ganzi, tumia kukanda. Ni mti mzuri sana na utakuja kunishukuru sana. Tumia hiyo, utakuja kunipa mrejesho. Dr. Emmanuel ni mmoja. Hakikisha una follow akaunti hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Subscribe jamani, uhakika. Hiyo futa.
Good.
Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mkarutusi huu hapa, uangalie kwa makini sana. Nimewafundisha kuhusiana na kifua, nimewafundisha kuhusiana na labda na kitu kibaya. Leo nimekuletea mkarutusi kwa ajili ya wewe ambaye mikono yako imepooza, miguu yako imepooza, lakini viungo vyote vimepooza. Matumizi yake, chemsha.
Mtu mwenye tatizo tumia kumkandia majani haya hapa, hata magomo na uwezo wa kumkandia, mkandie, tumia. Lakini pia ukitumia kumkandia unayaponda kwanza, usiache hivi hivi, yaponde, mkandie. Ukishamkandia nyingine mchemshie, atumie kunywa. Utakuja kunishukuru sana kama una tatizo la kupooza mwili wako, kama mwili wako unauhisi kabisa umepooza. Lakini pia kama unajihisi ganzi ganzi, tumia kukanda. Ni mti mzuri sana na utakuja kunishukuru sana. Tumia hiyo, utakuja kunipa mrejesho. Dr. Emmanuel ni mmoja. Hakikisha una follow akaunti hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Subscribe jamani, uhakika. Hiyo fupi. Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nikaamua nikulete kwenye mgomba wa ndizi, kwenye ndizi yenyewe. Hizi hapa jamani. Hii ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye una mgonjwa ambaye anaumwa, unahisi kabisa sio kawaida, amechukuliwa kichawi, anahitaji achukuliwe msukule, yani awe msukule. Sasa namna ya kumuokoa kabla, elewa, kabla hajawa kwenye hatari, utachukua mgomba huu hapa, lile la chini kabisa, lile ambalo unakuta limeozaoza lile, tafuta ambalo unakuta limeozaoza. Baada ya kulipata lile, tumia kumpaka, kumwogeshea lile lile likiwa vile vile. Usitumie na maji ya aina yoyote. Hakikisha usitumie na maji ya aina yoyote, liwe lenyewe kama lenyewe na maji yake, maji yake yale yale yenye harufu mbaya, tumia yale yale, utakuwa umemuokoa moja kwa moja. Sijawahi kufeli hata siku moja, na huwa nikifundisha tiba wengi wanadharau, lakini ni uhakika wa 100%. Hakikisha una follow page hii kama hujanifollow, ili kuwa mtu wa kwanza kuwa na video zangu jamani. Hakikisha unafanya hivyo kuokoa. Tuokoe ndugu jamani. Mimi nawafundisha bure, lakini wewe nakushangaa bado unashindwa kufollow akaunti hii. Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nikaamua nikulete kwenye mgomba wa ndizi, kwenye ndizi yenyewe. Hizi hapa jamani. Hii ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye una mgonjwa ambaye anaumwa, unahisi kabisa sio kawaida, amechukuliwa kichawi, anahitaji achukuliwe msukule, yani awe msukule. Sasa namna ya kumuokoa kabla, elewa, kabla hajawa kwenye hatari, utachukua mgomba huu hapa, lile la chini kabisa, lile ambalo unakuta limeozaoza lile, tafuta ambalo unakuta limeozaoza. Baada ya kulipata lile, tumia kumpaka, kumwogeshea lile lile likiwa vile vile. Usitumie na maji ya aina yoyote. Hakikisha usitumie na maji ya aina yoyote, liwe lenyewe kama lenyewe na maji yake, maji yake yale yale yenye harufu mbaya, tumia yale yale, utakuwa umemuokoa moja kwa moja. Sijawahi kufeli hata siku moja, na huwa nikifundisha tiba wengi wanadharau, lakini ni uhakika wa 100%. Hakikisha una follow page hii kama hujanifollow, ili kuwa mtu wa kwanza kuwa na video zangu jamani. Hakikisha unafanya hivyo kuokoa. Tuokoe ndugu jamani. Mimi nawafundisha bure, lakini wewe nakushangaa bado unashindwa kufollow akaunti hii. Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nikaamua nikulete kwenye mgomba wa ndizi, kwenye ndizi yenyewe. Hizi hapa jamani. Hii ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye una mgonjwa ambaye anaumwa, unahisi kabisa sio kawaida, amechukuliwa kichawi, anahitaji achukuliwe msukule, yani awe msukule. Sasa namna ya kumuokoa kabla, elewa, kabla hajawa kwenye hatari, utachukua mgomba huu hapa, lile la chini kabisa, lile ambalo unakuta limeozaoza lile, tafuta ambalo unakuta limeozaoza. Baada ya kulipata lile, tumia kumpaka, kumwogeshea lile lile likiwa vile vile. Usitumie na maji ya aina yoyote. Hakikisha usitumie na maji ya aina yoyote, liwe lenyewe kama lenyewe na maji yake, maji yake yale yale yenye harufu mbaya, tumia yale yale, utakuwa umemuokoa moja kwa moja. Sijawahi kufeli hata siku moja, na huwa nikifundisha tiba wengi wanadharau, lakini ni uhakika wa asilimia.
100 100. Hakikisha una follow page hii kama hujanifollow ili kuwa mtu wa kwanza kuwa na video zangu jamani. Hakikisha unafanya hivyo kuokoa. Tuokoe ndugu jamani. Mimi nawafundisha bure, lakini wewe nakushangaa bado unashindwa kufollow akaunti hii. Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mti huu hapa, uangalie kwa makini, sogeza, wasogezee. Angalia kwa makini sana jamani. Huu hapa najua wengi mnaujua japo kuwa majani yake sasa hivi yamekauka kauka. Naomba kama hujanifollow hakikisha una follow page hii ili kujifunza vitu vingi zaidi. Jamani, kama mimi ambaye sijai kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mti huu hapa, unauona kwa makini, uangalie vizuri sana. Hii ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo linakusumbua, unahalisha mpaka damu, unakunya mpaka kinyesi cha damu. Mti huu hapa unauona huu yani uwe mwanamke uwe mwanaume, ni dawa nzuri sana. Leo nafundisha kwa ajili ya kutumia majani haya hapa. Siwafundishi mzizi, siwafundishi magome yake. Leo nawafundisha haya hapa. Yaangalie kwa makini sana, ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Sasa basi, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ngili, unasumbuliwa na tumbo linakuuma, linajaa gesi, unajua kabisa unasumbuliwa na tatizo hilo, hakikisha unachukua mti huu hapa. Hakikisha unachukua mti huu hapa, uangalie. Baada ya hapo utachukua majani yake haya, yatafute yakiwa mengi mengi. Pikicha pikicha, uyapikiche kama una blender, saga juisi yake, kunywa kutwa mara mbili, hata kama unahalisha damu. Dawa hii itaweza kukusaidia moja kwa moja. Inatibu, haitulizi. Jamani nieleweni. Hii inatibu, haitulizi, inatibu moja kwa moja tatizo hilo. Wale ambao mnajijua kabisa unahalisha damu, lakini pia ukienda kujisaidia choo kikubwa unahisi kuna kinyama kama vile kinatoka, tumia mti huu kwa kuupikicha, unywe kutwa ni mara mbili. Fanya hivyo zoezi ndani ya siku 14, ndani ya siku 14 sawa na wiki mbili, utakuja kunishukuru sana. Dr. Ima ni huyu mmoja, sijawahi kufeli hata siku moja jamani. Uangalie vizuri sana, usije ukafananisha miti, inakuwaga hivi. Uangalie jamani, uangalie kwa makini sana. Umeuona? Yani hapa ni mwanzo mwisho kujifunza na Dr. Ima. Huwa sijawahi kufeli hata siku moja, na nakufundisha mpaka mwisho, mpaka unielewe. Wewe kikubwa tu ni kusapoti akaunti hii. Hakikisha una subscribe kama huja subscribe. Mimi ndo Dr. Emmanuel. Hakikisha unauangalia kwa umakini vizuri, elewa. Kama hujaelewa hakikisha una comment hapo, niambie hujaelewa wapi, hujaelewa picha. Lakini pia hapo hapo kuna namba zangu, unaweza ukanicheki ili kama hujaelewa nikutumie mti na namna ya kutumia. Huwa sina roho mbaya kwenye mafunzo yangu, kama unanifuatilia. Sinaga roho mbaya, sinaga kabisa. Kwa wewe support. Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mti huu hapa, najua unauonaga sana. Ni kipirapira, muhogo poli, kipirapira ni huu hapa. Uangalie kwa makini jamani. Hii ni kwa wewe mtembeaji wa usiku, lakini sio mtembeaji tu wa usiku, ni wewe ambaye unatembea usiku, labda kila unakopita hutaki ukutane na mchawi, hutaki ukutane na kitu chochote kibaya kwako. Ni huu hapa mti jamani, unauona? Uangalie vizuri, usifananishe na muhogo kabisa. Huu ni kipirapira, kiangalie vizuri. Muhogo hamna muhogo unaokuaga hivi. Angalia, unauona? Hamna muhogo unaokuaga hivi. Huu ni mti mhogo poli. Uangalie kwa makini, usije ukafananisha hata siku hii hata siku moja. Mti huu ni mti mzuri sana kwa wewe ambaye unatembea usiku. Utakachokifanya na kuelekeza, utachukua kimti kidogo kama kipo mbali, kipo mbali sana, kipo mbali sana, kama mfano kama hiki hapa, unakiona? Angalia kwa makini. Mimi nilipo vipo vingi, hebu muonesha. Haya yote ni yenyewe, haya yote ni yenyewe. Sasa wewe utakachokifanya, chukua kidogo tu kama hiki hapa, onesha.
Kama hiki hapa. Ukishakichukua kiweke mfukoni, kiweke mfukoni, elewa mfukoni. Unaikiona? Utakapokiweka mfukoni, unatembea nacho popote unapoenda. Hutokuja kukutana na mchawi, hutokuja kukutana na mtu yoyote mbaya kwako. Hata kama ulikuwa umepangwa siku hiyo kukamatwa au siku hiyo umepangwa labda wamekupangia watu kukupiga, hutokuja kukutana nao kisha kiweka mfukoni. Hichi hapa. Fanya hivyo utakuja kunishukuru sana. Hiki hapa, hivi hapa. Sio hivyo tu, hata kama kuna issue unaifanya, unataka mtu kama mnadaiana, unataka yani siku hiyo upite kimya kimya sikuone. Hii hapa, fanya hivyo, utanishukuru sana. Dr. Emmanuel ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Elewa jamani. Lakini naomba kama hujasubscribe, subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Kila siku jifunze, kila siku uone tiba zinavyoendelea jamani. Hakikisha usipuuzie tiba hizi jamani, ni muhimu kwa ajili yetu. Hizi ni tiba nzuri sana kwa ajili yetu jamani. Hemu waoneshe kule kote. Haya yote yapo. Sasa wewe nakushangaa ambaye unapuuzia vitu vingi sana. Nakushangaa sana wewe ambaye unapuuzia. Hemu waoneshe vizuri. Ni haya hapa jamani. Unaweka kidogo hata kama kimekauka, hiyo ni dawa moja kwa moja. Yaani hata kama kimekauka, hii itakusaidia sana. Haijalishi kimekauka, haijalishi ni kibichi. Hii ni moja kwa moja itakusaidia uhakika. Haya sasa, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimekuamua nikuletee mti huu hapa. Uangalie kwa makini sana. Tiba ni muhimu sana na zinatusaidia vingi sana. Hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video hii jamani. Hakikisha unagusa kialama hicho subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Hii nimekuletea, najua wengi mnaujua sana mti huu hapa. Uangalie kwa makini. Huu hapa. Huu hapa. Mara nyingi unakuwaga ni mti wa mbao. Unauona? Lakini leo sio kwa ajili ya mbao. Leo nakufundisha kwa ajili ya dawa tu. Huu hapa mti. Unauona? Kuanzia majani, mzizi, magome, utomvu wake, maana huu mti una asili ya utomvu. Sasa nataka nikufundishe kwa vyote namna ya kuvichanganya na namna ya dawa kwa wewe haswa ambaye labda nyumbani kwako kuna vitu ambavyo vinatembea tembea usiku, kwa vitu ambavyo vinakusumbua, vinakuchanganya nyumbani kwako. Labda kwa nyumbani kwako kuna ndoto ndoto mbaya ambazo huzielewi. Una mtoto ambaye kila siku anashtuka shtuka. Dawa ni hii hapa moja kwa moja. Utomvu wako unakuwaga ni namna hii. Yo, sogeza. Unauona? Kuna namna ambavyo unakuta umekauka. Sema hapa haupo, ningekuonesha. Unakuta umekauka, yaani ukiupiga hivi ukasubiri, una asili ya kukauka. Sasa utakachokifanya basi, kama dokta ambaye sijai kufeli, utachukua majani yake namna hii, yawe mabichi, uyakaushe, yote ni dawa. Utakapochukua hivi, utachukua na gome lake moja, gome lake ili utachukua panga yako na kwangua gome hili moja, utachimba mzizi huu mmoja. Maana ukivichanga mzizi, gome na majani ni vitu viwili tofauti, ni vitu vitatu tofauti tofauti. Kila kitu kina tiba yake, elewa tiba yake. Utakavyochanganya vyote kwa pamoja, vikaushe. Kama unasaga saga vikiwa vimekauka, vikiwa vibichi hakikisha utachemsha. Ukishavichemsha kamwagie mwagie nyumbani kwako. Vikiwa vimekauka, hakikisha unachukua mkaa wako, mkaa chota kidogo, weka kwenye mkaa, ufukize nyumba yako. Utakuja kunishukuru sana, na yale yote ambayo yalikuwa yanakusumbua siku hiyo yataisha kabisa moja kwa moja. Dr. Emmanuel ni mmoja ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Elewa jamani, sijawahi kufeli hata siku moja. Tiba ni hizi hapa, mti ni huu hapa, mizizi ni hiyo hapo, unachimba. Jamani, ushindwe wewe. Jamani, ushindwe wewe. Uangalie vizuri. Umeona? Ni mti ni huu hapa jamani.